Katika katiba ya Kenya inasema kwamba tuchague mmoja wetu atuwakilishe. Gavana ambaye tunaishi naye huyu yuko hapa Nairobi, anaishi wapi? Ameifanya nini? Wapi na lini? Wewe kama hauna akili punguani, ukichagua mtu kama huyu ulikuwa na expect nini? Toka hapo, Kidero ambaye alikuwa hapo awali anaishi wapi na ni wa group gani? Watu ambao ni 500 ndio wanatushinda, si tukiwa almost 1 point something million. Hiyo ni kuonyesha kama si tuko na upungufu wa kichwa, tuko na vacuum between the ears. Saa hii tunataka kuchukua mmoja wetu, na mimi nimejaribu kuzungusha macho yangu nikaona kuna kajamaa ambaye ukimwangalia tu ni mdogo kwa mwili, lakini akili ni kubwa kuliko wengine. Yeye ana nguvu ya mwili, lakini akili ana nguvu kuliko wengine, kwa sababu kuna track record, kuna mahospitali, kuna shule za watoto walemavu Mathare, amekuwa MCA Mathare, amefanya shule zikakuwa Mathare na akafanya mambo mengi. During the last election alikuwa running mate, alikuwa ameweka kama running mate ya Margaret Wanjiru, na kisha baadaye akaambiwa join the momentum, wakajoin momentum, wale wakaingia kwa government, wakaweka umbwa mwitu, mtu ambaye hatambui watu, kazi yake ni kukuambia 10 bila mbreki. 10 bila mbreki kwa nani? Kama ni hapa bro, utaona moto kama pasi. Nataka kuambia hivi, Mheshimiwa Musili Mbangule, ninaona kwamba kulingana na maoni yangu, na hiyo nimetupa kadi kwa uwanja wenu muweze kufikiria. Mimi naona ni kama anavaa, kwa sababu kama ameweza kutengeneza akiwa MCA akaweza kushughulika mpaka shule ikapatikana, akaweza kushughulika mpaka hospitali ikapatikana, akashughulika vitu kadhaa mpaka watoto walemavu wakapata haki yao. Na unasikia kwamba Mwenyezi Mungu anasema ni kama unataka kusaidia mtu ni lazima usaidie walemavu, kwa sababu ni wake Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye amewaweka wakakuwa walemavu. Kwa nini usiwasaidie? Kama tunazungumza mambo ya Musili, tunazungumza mambo ya mtu ambaye anajua huruma, mtu ambaye anaweza kutetea watu, mtu ambaye ni common mwananchi kama sisi, mtu anajua Mathare tunakaanga namna gani, ambaye yeye mwenyewe ukienda hapo Mathare anakuambia nyumba yangu ndio hii, na naishi na nyinyi hapa, tunaweza kula na nyinyi, naweza vaa na nyinyi, na ile ambayo mnaipata tunashare. Lakini hakuna haja ya kwenda kuleta mtu ambaye atambui watu, kumuona ni ngumu. Ati ukitoka hapo sasa kama gavana hapa Nairobi, sio bila ubaya, ni lazima aende Shakahola kwa ofisi yake huko Riverside, anaita Shakahola. Hiyo jina Shakahola ni kuonyesha kwamba ni mahali ambayo unaweza kwenda usiku, kwa sababu hiyo Shakahola tunaelewa kwa kikwetu tunaelewa kwamba Shakahola ni mahali ambayo watu wanashikwa. Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba ni wakati wenu, wakati ile ambayo tunaanza kuprepare mambo ya ni nani anastahili kuwa impeached, ni nani ambaye anakuja anastahili kuwa next governor. Nataka mfikirie about Musili, one of the best candidate, wale ambaye wanaweza kusaidia this country. Kwa nini ambaye anasema hivi? Kama huyu bwana alikuwa anajaribu namna hiyo akiwa MCA, je, angekuwa MP? Jiulize tu. Mimi kiona kama mimi nakudanganya, mimi sio mimi nakaa Nairobi peke yangu. Toka hapa teremka Mathare, waulize kama kuna jamaa anaitwa Mbangule na alifanyanga nini. Uliza tu, nenda Mathare, Mathare si mbali, na kwenda Mathare ni only 20 bob. Kutoka hapa town mpaka hapa Mathare ni 20 bob. Waulize tu. Waulize huyu alibwana nini? Alifanya nini huyu bwana? Na anastahili kufanya nini? Na kama alifanya namna hii na sasa hii na masomo yako naye, mambo ya corruption ni zero, hakuna mahali ambaye amefanya corruption. Hakuna mtu ambaye amekula kitu yake, hakuna. Hakuna ndeni ambaye amekula ndeni ya mtu, hakuna. Ukweli, Musili kusema ile ukweli, kama akisimama gavana, na tuamue si wenyewe tuweke bwana kama ule bila ubaya.
Ukweli hatakuwa tumeokoka. Kwa nini tuweke watu ambaye wanatulamba kila siku? Na mtu anakupatia story, anagongesha mikono miwili, anakuambia kumi bila break. Kumi bila break ni kwako. Watu ambao hawana akili, wako na vacuum between the ears. Lazima tuangalie mambo mengine. Kwa hivyo sisi ni Wakenya na muelewe hivi, kabla sianzia mimi mwenyewe nimewaambia kwamba House of Common, wale watu ambaye tunapatanga shilingi less than 200 tunakuanga 80%. Wale ambao wanapata wanaweza kuafford tukutuku na pikipiki wako 15%. Na wale ambaye ma lords, wale ambaye ni miungu ya dunia, ni miungu ya Kenya, wanajiita miungu ya dunia, wanaanzia hapo Muthaiga mpaka Karen, ambayo unakuta kama compound yake ni kama Jibaji. Ukiwahesabu hapo ndio unakuta hao matajiri wote mpaka huko Shakahola, huko Riverside, hao wanakaa huko na watujuangi vile ambavyo tunakaa. Mpaka hapo tumefika, tumeamua sisi wenyewe kama ni mwananchi tuchague gavana wetu. Nyinyi matajiri nendeni mlete wenu, alafu na sisi tupatane huu wetu, tuonane vile ambavyo atakayefanya, kwa sababu hiyo tumewabembeleza for so long time, 60 years down the line tukiwabembeleza na kazi yenu kutunyanyasa, tumechoka. Wacheni waambie, tutaanzia kuanzia hapo gavana na tusonge president na hao wengine, kwa sababu tumechoka na nyinyi. Bila kuwadanganya, hatuwezi endelea kwa hiyo muda tukiwa kama kila wakati ni wanyanyasaji. Tumekuwa kama Kenya tunatawala na hao watu wanaitwa black colony, yaani mabepari weusi. Wale ni afadhali hata bepari mzungu, kwa sababu unamuona akiwa mbali. Huyu bepari mweusi kama Sakaja, surely utamuelewa aje? Leo anasema yeye ni Mluhya, kesho ni Mkale, hata uelewi. Kama hatuwezi kumuelewa ni kabila gani? Ukweli tabia yako utamuelewa. Ole wenu kama mtajitumbukiza kwa moto tena. Lakini mimi nataka ninawasihi na nimewadvise kama rafiki zangu, kama mnataka consider, angalieni Musili. Kama mnataka kuokoka, mwangalieni Musili. Mungu awabariki.
Okay, swali ukimalizia, tumekuwa Mathare, tulikuwa tumeenda media tour Mathare. And everybody anasema Musili Mbangula alikuwa MCA wao. Ametengeneza maji, mashule kadhaa za mental health. Ukiangalia hiyo kazi alikuwa anafanya akiwa MCA. Tukikuja kama county government of Nairobi, county government ni kubwa, atawezana kweli?
Mimi nasema hivi, tunasema chati mbikiza Tom. Yaani bahati huanzia nyumbani. Nataka kuambia hivi, kama akiwa MCA anaweza tengeneza shule, aweke maji kwa sababu watu wanahitaji maji. Anatengeneza shule watoto wasome. Na anaangalia hospitali watu watibiwe. Ni nini ingine ambayo inahitajika kwa common mwananchi? Unyanyasaji ni kuwa kama ile basic needs hautaki nipate. Chapter 4 ya katiba ya Kenya ambayo ni Bill of Rights inasema kila mtu anastahili kutibiwa, kila mtoto anastahili kwenda shule, kila mtu anastahili kupata 3 meals per day. Na kama itatengeneza hiyo, kama kila mtu amepata maji na amepata chakula na amepata shule, mtoto ameenda shule na ametibiwa, ni nini ingine ambayo tunahitaji? President hakuna siku ambayo tutaenda kumuomba atupatie pesa. Hiyo ambayo wako nayo ni ukora. Hiyo ni unyanyasaji mambo leo. Wanakuambia tu mwende hapo unapewa 2000 watu 200. Mnaenda kugawanya shilingi 60, 64. That's total nonsense. Kwa hivyo tafadhali lazima tutafute mtu ambaye yuko na nia na njia. Pana njia, pana nia, pana njia. Huwezi kuwa na vision, na ukiwa na vision without mission is dead. Lakini ukiona mtu yuko na vision na mission, basi huyu ni mtu wa kuprosper. Kama Musili aliweza kufaulu kuzungumzia mambo ya akiwa MCA na maji kapatikana, basi na anastahili kuwa governor ili aweze, kwa sababu hapa Nairobi sijui kama umekwenda mahali kama Nakuru na uone mahali kama mahali ambayo kunaitwa Kisumu, ujionee vile magavana wale ambao wanafanya kazi, alafu ulete Nairobi, capital city of the country. Aibu tu, aibu tu. Nairobi ile ambayo tulikuwa naidhania kwamba inaitwa city in the sun, bro, bro, ni aibu sana. I'm sorry kusema kwamba mlipoteza game na tunaambia kwamba once bitten twice shy. Kwa hivyo tafadhali, Msijaribu tena. Make sure kwamba tumemalizana hii once and for all, na tutafute mtu wa klasi yetu ule ambaye anatuelewa, kwa sababu sisi ndio tulio wengi.